Tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kutuletea Baba Levo kwa sababu ndio mtu ambaye tuliomchagulia kwa kumpigia kula nyingi. Lakini mwisho wa siku kamati kuu ilikaa chini na kumrudisha Baba Levo kwa sababu ndio kipenzi cha watu kwa jimbo la Kigoma mjini. Tunasema kauli mbiu kwa sisi watu wa Kigoma, sisi tutarundika na Mama Samia tutampa kula kwa sababu hatuna deni naye, ametuletea mtu sahihi, na hususan najua Baba Levo ana uwezo wa kuongea na Mama Samia ili atuletee maendeleo, kwa sababu Baba Levo ni mtu ambaye ana alama aliacha mkoa wa Kigoma kipindi hicho alipokuwa anafanya siasa. Leo tuna soko nzuri ambao mama zetu wanaenda wanafanya shughuli zao, wanapata riziki. Kwao ni kiongozi bora, ni kiongozi makini, na pia ni kiongozi ambaye atatufikisha kuanzia vijana, wazee, kwa sababu ni kiongozi ambaye Baba Levo ni mtu, kwa sababu mwisho wa siku Baba Levo ni mtu hatari, kwa sababu ni mtu ambaye anawasikiliza watu, ni mtu ambao ukimwambia anasikia na ana uwezo wa kutekeleza. Na nahisi yeye Baba Levo kipindi anaomba kula zetu, kula zake, alikuwa anapenda sana kusema atakuwa chawa wa Rais Samia. Na sisi tunapenda awe chawa, kwa sababu akiwa chawa ndio atakuwa na uwezo wa kupewa. Kwa sababu mtu ukienda kumbembeleza kiongozi ndio anaona kweli una shida, lakini unataka kuleta ukakamavu wakati unatakiwa umuombe kiongozi, kwa sababu rais ni mtu wa kubembelezwa, ni mtu wa kuombwa. Kwa hiyo rais wetu, kwa sababu tumepata chawa ambaye ataenda kumbembeleza, tunasema kwa sisi Kigoma leo unakuta Kigoma mjini, tunaita Kigoma mjini, barabara za vumbi ni kibao. Sasa unakuwa ni nini? Kwa hiyo inajikuta ni lazima Baba Levo alifanya hivyo kwa sababu ni mtoto wetu, ni blaza wetu, na pia ni mzaliwa wa hapa na ana machungu na hapa. Mpaka nafikia hatua kwenda kugombea, maana yake ameshaona matatizo ya Kigoma. Tunasema Mama Samia, sisi umetuletea mtu bora, na pia tunasema tutakupa mitano tena, na Baba Levo tutarundika, tutarundika. Mama Samia Suluhu Hassan mitano tena, Baba Levo tunarundika, Mama Samia tunarundika. Asante.
Katika mkoa wa Kigoma tunao wagombea bora sana kwenye nafasi za ubunge katika majimbo yote 8. Na kwa jimbo la hapa mjini kama jimbo mwenyeji ambalo liko makao makuu ya mkoa, kwa kweli tunaye mgombea maarufu msanii wetu Baba la Baba, Baba Levo, Clayton Chiponda ambaye anakwenda kumsukuma nje yule jamaa dalali wa kisiasa. Kwa hiyo sisi hapa hatuna shaka na wao wenyewe wamekwishaona kwamba katika jimbo la Kigoma mjini wanakwenda kupoteza. Wamepoteza mwelekeo kama mlivyoona tangu CCM imteue Baba Levo kuwa mgombea. Kwa kweli wao wenyewe wamepoteana na hawana cha kufanya tena. Kwa hiyo tunakwenda kumstaafisha kistaarabu kabisa siasa. Kumbuke tu kwamba hapa katika jimbo la Kigoma mjini ndipo tuliweza kumsimamisha kiongozi maarufu wakati huo Dr. Amani Walid Kaburu akiwa Chadema. Alishindwa ubunge katika jimbo hili akiwa ameshakuwa mbunge na akionekana kuaminika sana. Kwa hiyo hata huyu mwingine sasa wakati wake umefika, ni vizuri tu kwa kweli akaendelea na siasa nyingine au na maisha mengine tofauti na siasa, lakini hapa amekwama.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.